Imekuja kwenye style yoyote ile, haitegemewi wewe ukiwa na vibe gani. Kwa mfano kama hii hapa, mtu akisikiza akasema, "Au mwana siku hiyo atakuwa alikuwa hadi yuko kwenye mood fulani cool, amepoa nini." Kuna huwa vibe mtu anaamini kwamba maana ai mwana alikuwa na vibe siku hiyo vipi yani. Ni zote huwa ukiwa kwenye mood yoyote ile unaweza kuandika ngoma ya aina yoyote ile.
Yeah, ukiwa kwenye mood yote unaweza ukaandika ngoma ya aina yoyote. Yaani kuna namna tu ambavyo hiyo siku unaweza ukawa una feel na ukaichannel hiyo energy kwenye kucreate kitu cha namna ambayo wewe unataka. Yeah.
Si ndio?
Lakini mara nyingi ndio hivyo, mtu anaweza akawa yuko katika hali ambayo ni ya, yani yuko down akatengeneza kitu ambacho kiko hivyo, au ana feel yuko katika mood fulani akatengeneza kitu cha nani, lakini unaweza kufanya katika namna yoyote. Yeah.
Si ndio? Noma sana.
Bana, moods zina switch hivi. Ukizungumzia hizo ghetto gospel pia kuna michongo mingine romantic hivi kama ambavyo fanya na Frida ile moments tofauti tofauti. Inakuia urahisi au ugumu kiasi gani unapokuwa na idea unataka uiwasilishe? Yaani wewe unajihisi uko mzuri sana kwenye upande gani?
Kwa upande wangu ninapokuwa na idea nataka niwasilishe, ninachojaribu kuangalia ni namna ambavyo na imagine kichwani kuiweka iexist kama ambavyo mimi na imagine kichwani. Kwa hiyo kama kuna sehemu ambapo nimefanya nikaona like hapa kunahitaji kitu fulani, naangalia namna ambavyo naweza nikapata mtu akaweka hicho kitu ninachohitaji kiwepo, ya. Lakini kwa asilimia kubwa nitaifanya ni mpaka nione ambavyo imekuwa vile ambavyo mimi na imagine kichwani.
Yeah. Mfano tukizungumzia hii MN, idea ya kushiriki kwa Lady Jaydee ilikuwa ni ya kwako au ya P-Funk? Na session pia ilikuwaje?
Idea ya kushiriki ilikuwa ni baada ya mimi kushinda kwenye challenge ambayo aliitoa hapo hicho kipindi hicho mama Lady Jaydee.
Yeah.
Alitoa challenge hapo, hakuwa ananifahamu kabisa. Alitoa hiyo challenge na ambaye alikuwa atashiriki atakayechana kwenye, alikuwa ni verse ya wimbo wake, ambaye ataichana vizuri atampa nafasi ya kufanya naye wimbo.
Collab, yeah.
Nikashiriki na nikawa nimeshinda. Ilikuwa ni wimbo wa Lady Jaydee featuring Mr. Blue wangu. Nikachana ile verse nikawa nimeshinda, na kuanzia hapo tukabadilishana mawasiliano. Ilikuwa ni kipindi cha corona, nikamfikisha sasa hiyo taarifa kwa Father, kwa sababu hiyo track tulikuwa tumefanya naye na tulikuwa ipo katika album ambayo tulikuwa tunaandaa. Kwa hiyo tulipozungumza ndo kuanzia hapo sasa baada ya mambo ya corona ya ilipo slow down, tuka arrange session na kila kitu kikaenda kufanyika.
Si ndio? Bana, ukimtoa Lady Jaydee tukamwacha pale Malkia.
Yeah.
Na moja ya ngoma ambayo natamani ni kuona ukifanya na mtu ni wewe ufanye ngoma na Khadija Kopa. Oga na feel inaweza kana dude fulani noma sana yani. Unajua yani basi tu yani roho yangu ndo inaniambia hivyo kaka.
Kwa nini umefikiria hivyo?
Vitu vyangu tu. Yani waga nawaza tu kwamba unakusikia ngoma fulani hivi Khadija Kopa, Rapcha anakuja anatia verse zake, itakuwa noma kichizi. Nilipata hiyo feeling baada ya kusikiza ngoma ya Weusi na Khadija Kopa inaitwa Penzi la Bando eh. Inaitwa Penzi la Bando. Penzi la Bando ndio nikasema huyu namuona pia hata Rapcha akiwa na Khadija Kopa itakuwa noma sana kakaangu. Mawazo yangu yako sasa ushawahi kumwaza?
Ni artist ambaye ni legend na very talented kwa kazi kubwa ambayo ameifanya katika kipindi chote. Yani as an artist ambaye mimi ninafanya music na love na hii kitu ninachokifanya, naamini tunaweza tukatengeneza kazi nzuri sana tukipata nafasi ya kutengeneza hiyo kazi.
Si ndio?
Yeah.
Uzuri wa bi mkubwa yeye waga achagui beat. So uanze kuwaza wa taarabu a huko kwenye hip hop zenu anakuja anawasilibia huko.
Kinawaka popote. Yeah. Anawanyoshea huko huko nyumbani.
Si ndio?
Yeah, mimi tuzungumze kitu kimoja hapa Rapcha, kwa sababu kuna maneno ambayo yakitoka kwenye midomo ya watu fulani huwa yana make sense sana, na huwa tunajipima pia kupitia hayo maneno. Wakati mnazindua albamu ya Wanangu 99, P-Funk alikuzungumzia kwa namna ambavyo ukubwa wako anauona, the ambavyo IQ yako kwenye kuwasilisha kazi na kila kitu, akasema kwamba anakuona pale kwenda kuwa namba 1 kwenye upande wa hip hop Tanzania, na ndio ilikuwa ni target ambayo yeye alikuwa nayo pia kama kuku uplift na wewe na uwezo wako pia. Ile kitu unaiona wapi? Kwa maana mpaka sasa hivi ambavyo tulipo tukijitazama, ile crown ambayo alitaja mkubwa, maneno aliyozungumza, unaweza kile ambacho mlikipanga kwamba umekifikia au inakuwaje?
Kwa muda ambao wametoa hiyo kauli na baada ya hapo mpaka hapo ukiangalia ni nini na nini kimetokea, unaweza ukaona ya aliweza kusema kitu ambacho ali speak kitu into existence, kikatokea ikawa hivyo.
Yeah.
Baada ya hapo umeona namna gani ambavyo tumeweza kufanya kazi na zikaenda kwa ukubwa kiasi gani kuanzia hapo. Yeah.
So hiyo imeisha hiyo. Bin Laden pia alisiginia hapo hapo akasema kwamba baada ya wewe hakuna rapper mwingine ambaye amefuata yani nyuma yako akawa noma zaidi ya wewe. Yani wewe ni kama ulikuwa na kizazi kile cha hip hop afu kifunga. Baada ya wewe hakuna mtu ambaye anaweza kufanya kama nyinyi. Kauli kama hiyo ya Bin Laden unaweza kuichukulia vipi pia?
Na uzuri yeye alishasema yeye ndo last king of nine.
Yeah.
Kwa hiyo manake yeye ndo alinuia kabisa.
Wanasema ni last born wa hicho kizazi.
Alinuia kwamba hakuna atakayetokea zaidi yangu tena.
Katika kizazi na ni, yani ni kings wako wengi by the way.
Cha miaka ya 99. For real.
Ninavyosema last king of 90s haimaanishi kwamba yani ukitoa mimi hamna mtu atatokea anafanya kitu, no.
Sasa hiyo ni kauli ya Bin Laden kwa maoni yake.
Kwa sababu ya watu ndio hivyo, mwisho wa siku pia ni maoni, na yeye kuna namna ambavyo yani ana sababu ambazo nafikiri aliwapa labda sababu ambazo zilifanya aseme hivyo. Sidhani kama alitoa hiyo kauli bila sababu.
Anazungumzia lyrical kwenye kuwasilisha kila kitu ya.
Exactly, ndio maana nikwambia kwa sababu alizokupa yeye alikuwa sahihi kusema hivyo, lakini binafsi kitu ninachoamini ni kwamba kila baada ya generation watu wanazaliwa watu ambao wataendelea kuwa wanafanya vizuri katika namna tofauti, na sisi wote ambao watakuja tuliopo na hata ambao wamefanya katika kipindi fulani, wote hatuwezi kufanana. Yani kila mtu anakuja na namna yake na ata exist na ataacha legacy ya namna yake kwa kadri ya kazi ambazo amezifanya kwa wakati huo.
Ndio.
Yeah.
Nataka niambie kitu kimoja Rapcha, au ukiweza hata vinne vitano kutokana na hiki ambacho nakuuliza. Kwa hiyo unavyoona muziki wa Bongo, mashabiki ndo wanaamua uendeje au wasanii ndo wanaamua uendeje?
Nafikiri ni wasanii wanaoamua mziki uende vipi, kwa sababu always fans wanapokea kile ambacho kinaletwa na artist.
Kwa hiyo wanahusika sana kwenye kuharibu muziki ni wasanii wenyewe na sio mashabiki, kwa sababu nimekuwa nikisikia kuharibu kwenye engo ya kufanya vile ambavyo inaonekana.
Kuharibu katika engo ipi?
Kwa mfano kwenye hip hop inaonekana kwamba siku hizi hakuna ile hip hop real kabisa ambayo ilikuwa inaonekana. Kama brother pia wamekuwa wakilalamika sana kwamba siku hizi madogo wanatuharibia muziki wetu, hawaimbi hip hop, wanachukua chukua tu wanaimba imba kwa juu kwenye beat beat afu wanajifanya hip hop. Lakini pia kwenye Bongo Flava nako inaonekana watu wanaimba.
Yaani hizo ni conversation ambazo hatuwezi kukafika mwisho, kwa sababu kila mtu anazungumza vitu kulingana na mawazo yake ambavyo yeye anaamini, na huwezi ukacontrol mawazo ya kila mtu, wote tukawaza kitu sawa.
Sure.
Yeah, kwa hiyo yani hivyo, yani inakuwa ni ngumu kujibu kitu kama hicho ambacho kwa sababu ni maoni yani ya watu. Yeah, watu always huwezi ukacontrol wanavyowaza, inabaki hivyo.
Kwa sababu kwenye sababu kubwa za wasanii baadhi wamekuwa wakisema kwamba sisi tunawapa mashabiki zetu kile wanachokitaka. So that means kwamba mashabiki nowadays wamekuwa ndo wao wana run game, wanachokitaka wao ndo hicho cha wasanii inabidi wafanye.
Okay, ni mashabiki ambao ni artist ambao wanasema hivyo, na kila artist amejenga community yake ya wale mashabiki. Yani ndio maana unaona hadi zingine unakuta wengine zina majina kama sisi wanangu 99 nini, kila mtu amejenga community yake na anajua namna ambavyo yeye na hiyo community yake. Yani ni kama kingdoms ambapo kila ufalme una taratibu zake za kwenda, kila artist ana utaratibu wake wa kutambulisha kazi mpya.
Sure.
Akitaka kutoa kazi mpya, labda ana kitu chake atafanya, na fans wake wamezoea hivyo. Kuna vitu wakiona wanajua yupo artist wetu yupo kwenye kipindi cha kwenda kutoa kazi mpya. Namna ambavyo unawatangazia taarifa zako, kila mtu anafanya katika namna tofauti. Yeah, kwa hiyo labda katika hao artist ambao unawasemea ni wale ambao wameamua okay, kile kitu ambacho watu wao wanahitaji wao watengeneze ndo wanatengeneza.
Si ndio?
Yeah, lakini mimi na kwa upande wangu nawapa watu ambao wanasikiliza mziki wangu vitu tofauti, na kila mara najaribu kufikiria tofauti na nilichokifanya na Kuwapa, na mara nyingi wanakuwa wanakipokea katika namna ambayo ni nzuri.
Si ndio?
Yeah.
Jana nilipiga story na nani Bright, baada niliona bwana ameandika kwamba anapitia kipindi kigumu sasa hivi, yuko kwenye ana zaidi ya miaka 6 sasa hivi mitikasi yake anaipush mwenyewe, no management, no kitu chochote. Nimekutana pia na taarifa yako kwamba wewe sasa hivi hufanyi tena kazi na Bongo Records. Umepata management mpya au na wewe tutegemee sasa ipo siku na wewe utakuja kutuambia ndugu zangu, sasa na mimi nahitaji management, mambo yamekuwa magumu?
Hapana, kwa sababu sijapata management ambayo nafanya nayo kazi. Niko na run na wanangu 99 ni my crew ambayo niko nayo kwa muda na naendelea kurun nayo. Yeah, na mimi na Bongo Records tumefika tu mwisho wa kufanya kazi pamoja. Yeah, lakini we are still family kama ambavyo ilikuwa kama kawaida. Everything is fine, hamna energy yoyote ambayo ipo hapo kati.
Nani ambaye ametoa tamko la kusema kwamba sasa, kwa sababu hizo ni pande mbili, kuna Bongo Record afu kuna Rapcha, ambaye alisema sasa mimi nafikiri sasa tuendelee na shughuli zingine.
Yeah. Ilifika mwisho wa makubaliano ambayo tulikuwa nayo ya kufanya kazi.
Kwa
Kwa maana mkataba
Yeah, exactly. Yeah, yani kwamba ilifika mwisho wa namna muda ambao tulikubaliana kufanya kazi ulikuwa umetimia.
uliamua.
Yeah. Ndio maana ni muda
Mbona kwa muda mfupi?
Miaka mingapi? Mitatu?
mfupi, muda una fly sio mitatu,
Miaka mingapi? Tangu project ya ni zaidi ya miaka mingapi?
mitano.
Mitano. Yeah.
Yeah.
Mimi nimezungumzia ile baada ya project ya album ya kwanza ile.
Miaka 5.
2021 fulani hivi.
Ni muda
Mitano inafika.
inafika kuanzia tumeanza kufanya kazi 2019, tukaanza releases 2020.
Yeah. Yeah.
Sure.
Muda unakimbia mzee, unazeeka.
Mitano inafika.
Miaka 5. Au naye anacheka la kinafiki huyu bwana mwanao.
Afanye nini sasa?
Mwanao anacheka la kinafiki sana mauki.
Anatakiwa afanye nini sasa? Maana kuna story nyingi sana zinazungumzwa sana kuhusiana na utata wa P-Funk Majani specifically, kwamba tunaheshimu kile ambacho anakifanya, lakini huwa anazungumza ukifanya naye kazi, masuala ya terms, conditions na kila kitu huwa wanajaribu kufahamu pia. Kwa upande wa Rapcha, kuna chochote ambacho hauna mandate ya kukimiliki, maybe kama ni wimbo kufanya performance au ruhusiwi kuperform au iko vipi? Terms na conditions za kuterminate au kumalizana na P-Funk zilikuwaje?
No.
Kwa maana ya kumiliki kazi zake alizozifanya na P-Funk.
Yeah, baada ya zile ambazo zimefanyika ndani ya mkataba.
Yeah, kila kitu kiko sawa, ninaweza kuendelea kuziperform kama kawaida as unavyoona. Hata track mpya iliyotoka ipo katika channel ambayo zipo na track nyingine pia.
Yeah, sure.
So uko huru wewe kutumia hiyo.
Yeah.
Kwenye hiyo miaka 5 ya kuwa karibu na P-Funk, niambie kitu ambacho labda uliwahi kukihisi au uliwahi kukisikia kwa watu wakikizungumzia, lakini ulivyokuja kukutana na father mwenyewe umeona kwamba yo, mbona brother kama yeye hayuko hivyo ambavyo watu walikuwa wanamzungumzia, kwa sababu wewe umekaa naye miaka 5, bila shaka unaweza kawa umemjua vizuri kuliko hata sisi ambao tunamuonaga kwa hivyo kwa mbali.
Bahati nzuri, hata kabla sijapata nafasi ya kukutana naye katika maisha yangu yote tu ya nyuma hivi, hata shule wapi, always ilikuwa mimi unaweza kukuta kuna mtu ambaye watu wengi sana yani haelewani na watu wengi, lakini ninavolink unakuta tuko sawa tu.
Kwako barida.
Tuko sawa kwa sababu pengine labda tuko karibu sana, ila mimi niko naye sawa, tofauti na watu wengi ambavyo unakuta yuko nao. Kwa hiyo nikawa kuna kitu pia imenifundisha kwamba namna ambavyo mimi mtu na deal naye ndivyo ambavyo nimchukulie, tofauti na ambavyo nasikia tu ana deal kwa watu wengine. Kwa hiyo kwenda pale na hiyo mentality pia ilifanya ikawa hivyo. Kwa hiyo mimi nikaona tu tuko katika namna ambayo ni nzuri, tofauti na ambavyo watu, na hiyo ni watu nawasikia wananiuliza mimi sana, si kuliko hata ambavyo watu wanahisi inaongelewa. Yaani watu wengi wanaongelea kwamba ni mtata, ni mtata, lakini mimi binafsi nakutana tuna hayo maswali kwa watu kwamba hivi unaonaje, hivi unaonaje, lakini tangu kwa kipindi ambacho tumekaa pamoja ni mtu ambaye yuko serious na vitu anavyovifanya, na mtu yoyote ambaye yuko serious na vitu anavyovifanya lazima kuna kundi la watu hawezi kwenda nalo sawa.
Si ndio?
Yeah.
Tuanze kwenye Dangerous Desire. Siku hizi moja ya kitu nilishawahi kuwazaga nilisemaga sometimes ilikuwa inaleta ugumu sana kwenye kutafuta majina ya ngoma.
Kuna time ilikuwa inaonekana ukiipa majina ya Kiingereza sana watu wanakuwa kama ngumu sana kulikamata. Je, unajua sasa hivi mtu ukimwambia sasa hivi nitajie goma la Rapcha, anakwambia ah, kuna ile unaua vibe lile hatari lile uongo noma, unajua eh.
Mbaya zaidi ukiwa Au Lisa au nini?
Ah, niambie wewe kwa idea ya kuipata kuipa title au kuipa jina hii ngoma yako ukaiita Dangerous Desire ilitokana na nini, na huwa unawaza kitu gani pale ambapo unataka kutafuta jina la wimbo?
Katika kutafuta jina la wimbo inategemeana pia na mazingira ambayo wimbo umeanza kutengenezwa. Kuna majina sometime unakuwa una title mwanzo kabisa kabla hujapata track, na hiyo title inazaa wimbo, na sometime una record wimbo chorus tu kabisa inakuwa imebeba kama summary nzima ya wimbo, kwa hiyo inakuwa ni rahisi kuleta jina la wimbo. Na kuna mazingira mengine sasa yale ambayo wewe mwenyewe kama mtu uliyeitengeneza hiyo kazi unakuwa una sababu za kwa nini track iitwe hivi, kwa sababu 1 2 3, kwa sababu ni kazi yako uliyoitengeneza na wewe ndo unailebo jina lile kwamba kwa nini niite hivi kwa sababu 1 2 3. Kwa Dangerous Desire ni kile ambacho kimezungumziwa kwenye wimbo ambacho ni ndo hicho tamanio la hatari, ambapo mpaka kuwa hivyo ni katika pia inspiration ambayo nimeipata katika movie ya Dangerous Desire. Content iliyoko kwenye movie na iliyoko kwenye wimbo ni tofauti, lakini vyote vinahusisha hitaji la hatari ambalo mtu alikuwa nalo.
Title.
Ndio maana ukaona track hii imeitwa Dangerous Desire.
Si ndio bwana, hii hapa Dangerous Desire tukaisikize kwa mara ya kwanza kupitia Planet Bongo. Rapcha bado tuko naye hapa, tunakuja kumalizana naye baada ya kusikiza hili kopo.
I'm here, babe. I can.
Kama nafikiri uko ushaikutana nayo, na nikawa inspired nayo katika namna ambavyo kile alichokuwa nakiongelea huenda ni katika hali ya utani au nini, kilikuwa kinaonyesha dangerous desire ambayo alikuwa nayo, yani yuko nayo ya kupata kitu ambacho anakihitaji, which is ina relate na ngoma ambavyo kama inavyoongelea dangerous desire ambayo watu wengi, kila mtu ana hitaji lake la hatari ambalo anakuwa anatamani, pengine inaweza ikampelekea kwenye hatari, lakini ndio hitaji lake ambalo anahitaji.
Si ndio?
Yeah, hiyo ndo sababu ya hiyo intro kuwepo hapo.
Ndio maana kuna verse umesema uoga unafanya idea zinabaki kuwa idea.
Zinabaki kuwa idea. Yeah.
Unamaanisha nini hapo?
Idea yoyote ambayo unaweza ukaipata ya kufanya kitu au yani ideas ni nyingi. Kila kitu ambavyo kinacho exist kimeanza kama idea. Kuna mtu alikaa akawaza, okay, hizi mic labda kipindi cha nyuma zilikuwa zinakaa tofauti, akaja na idea ya kwamba zikae hivi ambavyo zinakaa, studio ikae hivi, labda zamani ilikuwa inakaa tofauti. Pengine angekuwa ana uoga wa kujaribu hicho kitu ambacho anakifanya, ile idea ingebaki kuwa idea, isingekuja kuwahi kuexist haya mabadiliko ambayo tunayaona. Kwa hiyo ndo kitu ambacho kiko pale katika kila kitu ambacho unapanga kukifanya, unataka kuamua ku make decision fulani ambayo imekuja ni kama idea, kwamba hii idea unaona inaweza ikafanya kitu fulani na ikawa ni very productive. Ukisema ukae nayo tu hivi ukaogopa ku take action, itabaki kuwa idea, na mwisho wa siku baada ya muda utaona tu, hichi kitu fulani na chenyewe, nilikuwa hata nataka nianzishe kitu fulani, hem niachane nacho nifanye kitu kingine.
Ndio. Ndio yale mambo unakuta mtu kafanya jambo lishe kuliwazaga. Ah, nishawazaga mimi.
Nilikuwa
Idea ilikuwa ya kwangu hii.
vitu kama hivyo vinavyokuja yao.
Ilikuwa yako vipi? Si ndio?
Kwa kama mtu angekuwa yani ameifanyia kazi hiyo idea, pengine yeye aliwaza ba kafanya kitu afanya hii kwa idea yangu, ila yeye aliogopa tu kuanza, lakini mwenzake kaianza na akaona, kumbe hii kwa idea yangu ingekuja kufanya hivi.
Si ndio?
Kwa hiyo ndo kitu ambacho kiko hapo. Yeah.
Kuna mwanangu alikuwa anawaza kuwa anavaa miwani nini.
Most of, yeah.
Kaanza kuvaa anajiona kishoka.
Maoki 26 na anafanana naye kweli.
Kinaseba majambazi. Wana fulani hivi.
Bana, unakuwa unazungumza vitu fulani vi positive kabisa, positivity energy yako, the way ambavyo una spit out, inaonekana kuna kitu ambacho uko nacho ndani yako. Unaona meditate hivi sometimes kufikiria na pia ina faida kwenye muziki wako.
Yeah, ina faida kama binadamu kwanza kupata time ambayo like unakaa quiet time ya wewe mwenyewe, unaweka simu pembeni, unafikiria hata dakika kadhaa, unapata utulivu yani wa ule, kuna ile kukaa katika state ambayo ufikirii chochote, yani kuna vitu unajua akili inakuwa inaleta thoughts tofauti kichwani. Kwa hiyo kuna muda ambao una take time wa kukaa na Kujaribu kutuliza hizo ghasia zote. Yeah.
Ndio, bana, sasa ni time ya sala hip hop kakaangu, inabidi tukuache. Tuendelee na shughuli zetu, washikaji zetu wa hip hop wale mangoma nini, lakini Dangerous Desire inayowasumbua watu wa hip hop ni kuona Rapcha anaweza kaondoka kwa muda mrefu hajasalimia. Mimi sijawahi kushuhudia ukichana live kakaangu. Afu hii beat ipo kwa ajili yako Rapcha, nimeitafuta sana, nikampigia simu sana Mr. Tita bwana na Rapcha leo bwana, naomba beat moja bwana, akija aisiribie. Haya, beat hii hapa Rapcha huyu hapa. Hebu sikie kwanza kakaangu, tufanye kitu hapa.
Come on. Yeah. Thanks and praise to the most high power almighty. Yeye ndo ananisaidia vita nazo fight. Verse iko right hata niandikie lefty. So many kings, I'm last king of 90s. Mshtue zai tuna throw house party. Kama Haji naita bebe mbili 190.
Hey.
Unyama ni kama muda mnaopoteza IG. Cycle ilivyo ndogo tunapwaya kwenye ST. I get anxious overcoming anxiety. Walinazi mundu daily tuko kwenye diet. Nikisema naelekea juu huwa guarantee. Ninafika kiwango cha ndege sio kite. Future ina smile kama Roseman Fere mpaka naisi inaniumiza macho jinsi ilivyo bright. Nikisema naelekea juu huwa guarantee. Ninafika kiwango cha ndege sio kite.
Mimi nafikiri sina deni kaka.
Hatuna deni.
Hatuna deni watu wa hip hop. Kula ngoma za hip hop washikaji zangu hadi.